Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu ni mzima kabisa wa afya. Tumepata wasaa mwingine mzuri, lakini pia tuko na dakika chache hapa madhabahuni. Lengo letu ni kuhakikisha tunatengeneza na zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Karibu sana kama wewe ni mwenyeji ama ni mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia. Kama ni mgeni, tunakukaribisha kwa mikono miwili. Karibu sana. Hapa ni mahali ambapo Mungu mwenyewe amepachagua kwa lengo la kuendelea kulishana chakula cha kiroho, kwa lengo la kuendelea kutengeneza imani zetu, kwa lengo la kuendelea kuweka ukaribu na Mungu, kutengeneza ukaribu na Mungu. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia, lazima sisi tutengeneze mazingira ya kumkaribia Mungu ili Mungu aweze kutukaribia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana. Tumepata neema, nilikupa taarifa nadhani kuhusiana na kitu ambacho tutajifunza kwa wakati huu na kwa majira haya kwenye grupu letu la WhatsApp. Sasa kama haupo kwenye grupu la WhatsApp, labda wakati mwingine huenda ukawa unapitwa na baadhi ya taarifa, unaweza ukanitumia message kama unatamani kujiunga kwenye grupu letu la maombi na mafundisho WhatsApp. Unaweza ukanitumia message kwa njia ya WhatsApp kupitia nambari 0758 70 88 04. 0758 70 88 04. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakaponitumia moja kwa moja nitakuunganisha kwenye grupu letu la maombi la WhatsApp. Karibu sana madhabahuni, mtu wa Mungu, na kitu ambacho natamani nizungumze na wewe, na Roho Mtakatifu ameruhusu jambo hili tuweze kushare pamoja hapa madhabahuni, ni hasa kwa wale watu ambao wamejikuta wana mazingira ya uovu ambao unajirudia kwenye maisha yao, ama wale watu ambao wanatamani kutoka kwenye uovu wa aina fulani na inashindikana. Lakini zaidi sana kuna wale watu ambao wamefika mahali wamekata tamaa, ama niseme wamevunjika moyo, kwa sababu umejaribu sana kutoka kwenye hayo mazingira umeshindwa. Umetumia akili nyingi sana kutoka kwenye hayo mazingira umeshindwa. Umetumia nguvu nyingi sana kutoka kwenye hayo mazingira umeshindwa. Mpaka kuna mtu anakata tamaa anasema potelea mbali, bora tu maisha yangu basi yabaki hivi hivi. Jambo la kwanza ambalo nataka nizungumze na wewe ni kwamba unaposusa ama unapoamua tu kubaki hivyo hivyo, sio kwamba ni hasara kwa Mungu. Mungu anaweza akapata hasara kwa kumpoteza mtu kama wewe ambaye alimpangia mambo mazuri, lakini hasara kubwa zaidi inakuja kwako. Manake wewe ndo utavuna shida, wewe ndo utavuna changamoto, wewe ndo, kwa sababu unatengeneza mazingira sasa ya kumkimbia Mungu. Manake unategemea utapokelewa na mikono ya shetani, utapokelewa na mikono ya shetani. Kitu pekee ambacho natamani nizungumze kwako mbele yako kwa siku ya leo, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. God loves you. Mungu anakupenda. Haijalishi umepitia mambo gani ya hatari, haijalishi umepitia mambo gani magumu, haijalishi umetenda uovu mpaka wakati mwingine mpaka wewe mwenyewe unajichukia, lakini still bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anakuwazia yaliyo mema. Bado Mungu hajaweka chuki kwako. Bado Mungu hajakukataa. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Pamoja na yote ambayo bado unayafanya, ni kweli, na matokeo ya kuyafanya hayo unavuna tu uovu, unavuna shida, unavuna hali ya hatari kwenye maisha yako, lakini bado haiondoi upendo wa Mungu. Yohana 3:16, neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Manake kwanza jambo la kuzingatia ni kwamba Mungu alitupenda. Mungu kuupenda ulimwengu manake ni Mungu alinipenda mimi, Mungu alikupenda wewe. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kukupenda akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yako, manake ni kwamba mwanae ilibidi apitie changamoto zote, ilibidi apitie mateso yote mpaka apate kifo ama aingie kwenye kifo, lakini yote ilikuwa ni kwa ajili yako, ilikuwa ni kwa ajili yangu. Manake Mungu anakupenda upeo. Mungu anakupenda zaidi ya unavyofikiri. Huenda umekosea kwenye maisha yako, huenda kuna dhambi, alafu sasa kwa bahati mbaya shetani huwa anatengeneza mazingira ya kukukumbusha dhambi ambayo umeitenda ama uovu ambao umeutenda, na anakukumbusha kwenye masikio yako na kwenye ufahamu wako ya kwamba Mungu hawezi kukupenda kwa hicho ulichokifanya, kanisa haliwezi kukupokea, Mungu hawezi kukuwazia tena mema. Mungu, watu wengi sana wanahubiriwa hii sauti na shetani pale ambapo wanakuwa wamefika mahali kuna dhambi fulani wameitenda ama kuna uovu fulani ambao wameushiriki. Kwa hiyo ni kweli kabisa huenda umekosea, ni kweli kabisa huenda umeanguka, ni kweli kabisa huenda adui amekukamata mahali, lakini don't give up. Kitu ambacho natamani nizungumze na wewe zaidi, don't give up, usikate tamaa. Usikate tamaa, kwa sababu utakapotoka kwenye mikono ya Mungu, what do you expect? Unategemea uende wapi? Unategemea ukimbilie wapi? Utakaposusa kwa Mungu, utakapoamua kuachana na Mungu, utakapoamua kuachana na matendo ya Mungu, unategemea nani atakupokea? Kwa sababu hii dunia Kuna kingdom mbili tu ambazo zina operate. Tunafahamu kuna ufalme wa Mungu, lakini pia kuna ufahamu wa giza ambao ni wa adui shetani. Kwa hiyo unapotoka kwenye ufalme wa Mungu wa nuru, manake tegemea wazi kabisa ya kwamba adui atakupokea kwa mikono yake miwili. So ukimbie na uende utoke kwa Mungu uende wapi kwingine? Alizungumza hili Petro akasema tutoke kwako, twende wapi kwingine? Kwako kuna kila kitu, kuna kila kitu. Kuna maneno ya uzima, kwako kuna kila kitu. Nitakupitisha kwenye baadhi ya mistari uone vile ambavyo Mungu anakupenda. Haijalishi ni mazingira gani ambayo umekutana nayo, lakini ninachotaka nikusaidie ni kwamba usijiachie kwa shetani. Mungu bado anakuhitaji. Kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako na linatakiwa litimizwe hapa duniani. Kuna watu ambao wanatakiwa wapate msaada ambao wewe umeubeba ndani yako. Kuna watu ambao wanatakiwa wapate ushindi ambao wewe umeubeba ndani yako. Na wakati mwingine unajidharau na shetani anatengeneza mazingira ya watu wengi sana kujidharau na kujiona wa kawaida pale ambapo wanajikuta wameshiriki aina fulani ya uovu, wamekosea, wameanguka, kuna vitu wamevitenda. Sasa shetani anaanza kupoteza taratibu lile kusudi la Mungu ambalo limewekwa ndani yako. Nataka nikusaidie hiki kitu, mtu wa Mungu. Kuna kitu cha thamani sana ambacho umekibeba na shetani ameendelea kukuhubiria kwamba hautaweza tena, hautaweza tena kupendwa na Mungu, hautaweza tena kurudi kwenye wokovu, hautaweza tena kusimama. Na watu wengi sasa mpaka wanaanza kujaribu kwa akili zao. Nisikilize nikwambie kitu, hilo jambo mpaka limekuvaa, limeingia, huo uovu, hiyo shida mpaka imeingia kwenye maisha yako, maana yake kulikuwa kuna spirit nyuma yake. Nataka nikusaidie kitu. Kuna vitu kidogo vigumu natamani nivizungumze hapa, lakini Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuvielewa. There is a spirit behind. Chochote ambacho unakiona ulimwenguni sasa hivi, there is a spirit behind. Chochote ambacho unakiona sasa, kama sio roho wa Mungu, manake ni roho wa shetani. Kama Biblia inatuambia kwamba Mungu atamwaga na kuachilia roho yake kwa watu wake, manake pia shetani is doing the same. Shetani ana uwezo pia wa kumwaga roho yake ambayo inaachilia mapepo, inaachilia nguvu za giza, inaachilia majini, inaachilia uharibifu, inaachilia vifo, inaachilia misiba, lakini lengo ni kuweka uharibifu. Sasa operation zinaendelea katika hii dunia. Operation zinaendelea katika hii dunia. So either upo upande wa Mungu ama upo upande wa shetani. Na shetani amekuwa akihubiri sana hivi, anawatengenezea watu mazingira wajidharau, anatengenezea watu mazingira wajichukulie wa kawaida. Lakini haijalishi umepitia mambo gani, haijalishi umeshiriki mambo gani, usijiachilie kwa shetani. Usijiachilie kwa shetani. Usibaki ulipoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki kwenye mikono ya shetani. Huko sio salama. Salama yako ipo kwa Yesu Kristo. Salama yako ipo kwa Yesu. Kuna mtu alikuja madhabahuni anasema, mtumishi, mimi kuna dhambi natenda mpaka napata uchungu, hata sijisikii kwenda kanisani tena, nimeamua tu nibaki nyumbani. Sasa unazidi kujipoteza, unazidi kujipoteza. Manake kitendo cha wewe kwenda kanisani ndio kitendo cha wewe kuanza kupata recovery. I mean kuanza kupata uponyaji taratibu taratibu, unaanza kutengenezwa roho yako taratibu. Lakini vile ambavyo unaamua ku step back na kurudi nyuma, unaamua kuachana kabisa na mambo ya kiroho, ndo unazidi kwenda shimoni na hautapata msaada, hautapata msaada. Usibaki kwenye mikono ya shetani, na wala usikubali kubaki kwenye mikono ya shetani. Mungu anakupenda sana. Ulipo sio salama, ulipo sio salama. Na watu wengi sana, kuna dhambi nyingi ambazo mnazitenda na roho yenu inawauma. Yaani unafanya kitu lakini roho yako inakuuma. Aliandika hivi, aliandika kwenye Biblia, haya maandiko yapo. Anasema ninachokipenda sikitendi, lakini kile ambacho sikipendi na kichukia ndio kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wanafanya vitu ambavyo hawavipendi, hawavipendi. Anajikuta mtu anaenda kwenye mazingira ya kuzini lakini hapendi. Anajikuta mtu anaenda kwenye jaribu fulani, kwenye changamoto fulani, anatenda uovu fulani lakini hapendi, hapendi. Anajikuta ameshatenda, anajikuta amekwamia hapo. Maanake there is a spirit behind. Kuna roho ambayo inakupush kufanya hayo mambo. Kuna roho ambayo inakusukuma, na shetani amemwaga hizi roho, amemwaga roho za uzinzi, amemwaga roho za uharibifu kwenye ndoa. Watu hakuna mahusiano mazuri ndani ya ndoa. Amemwaga roho za uharibifu kwa vijana na akili zao, amemwaga roho za uharibifu kwa wamama, amemwaga roho za uharibifu kwa wababa. Maeneo mengi sana kuna uharibifu ambao umemwagwa mashuleni kwa watoto. Yaani shughuli ni pevu sana. Natamani uelewe ninachokizungumza. Sio salama huko. Kimbilio letu limebaki moja tu, kwa Mungu Baba. Kimbilio letu limebaki moja, kwa Mungu Baba. Hauko salama kabisa kwenye mikono ya adui. Usije ukajidhania kwamba uko salama. Shetani asikudanganye uko salama. You are not safe there. You are not safe. Nataka nikuonyeshe namna gani Mungu anakupenda. Namna gani Mungu anakupenda. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tazama nasimama mlangoni. Maanake ni kwamba still bado Mungu anakuhitaji, bado Mungu anakutafuta, bado Mungu anakuhitaji. Haijalishi ni wapi umepotelea, lakini bado Mungu anakuhitaji.
Bado Mungu anakuhitaji. Yakobo 10:27, ukipata muda unaweza ukasoma mpaka 30. Neno la Mungu linasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Na kupitisha kwa ufupi sana kwenye baadhi ya maandiko uweze kuelewa. Ukisoma kitabu cha Malaki 3:7 ama Zakaria ni andiko ambalo linafanana, ama Zakaria 1:3, anazungumzia namna ambavyo Mungu anasema nirudieni nami nitawarudia ninyi. Nirudieni mimi. Haijalishi umeanguka, umepotea, umezamia mahali ambapo unashindwa kutoka, tengeneza mazingira ya kumrudia Mungu. Anasema nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri mtu wa Mungu. Usijikatie tamaa. Neno hili likutie moyo. Neno hili likupe sababu ya kusimama tena. Neno hili likupe sababu ya kumpenda tena Mungu, kwa sababu yeye bado anakupenda. Kitabu cha Yakobo 4:7 anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Maanake kitu cha kwanza kabla ya kumpinga shetani ni lazima umtii Mungu. Ukianza kumpinga shetani na haujamtii Mungu, hauwezi ukafanikiwa. Watu wengi sana wanapambana kumpinga shetani ili waweze kutoka kwenye huo uovu na iko kifungo ambacho kimewafunga. Wanasahau jambo la kwanza la kuzingatia ni kumtii Mungu. Andiko hili linatueleza wazi, anasema basi mtiini Mungu. Hili ni jambo la kwanza. Halafu ndo mpingeni shetani naye atawakimbia. Baada hapo tunaambiwa mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Tengeneza mazingira kumkaribia Mungu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakufanya na vinaweza vikakufanya ukatengeneza mazingira ya kumkaribia Mungu. Anza kupenda ibada. Anza kupenda ibada. Anza kusikiliza mafundisho. Una nafasi ya kwenda kanisani, nenda kanisani, shiriki ibada. Una nafasi ya kusikiliza mafundisho hapa madhabahuni kwa njia ya mtandao, sikiliza mafundisho, jifunze vitu mbalimbali, soma sana Biblia, tengeneza mazingira ya kusoma Biblia, tengeneza mazingira ya maombi. Mimi sijui, Roho Mtakatifu nitakuombea, Roho Mtakatifu akusaidie. Unajua wakati mwingine unakuwa na ratiba za maombi za kwako mwenyewe, lakini kuna ratiba. Kwa mfano mimi naweza nikakupa ushuhuda wangu. Kwa mfano mimi nina ratiba za maombi za kwangu mwenyewe, namtafuta Mungu, lakini kuna ratiba zingine za Roho Mtakatifu ambazo zinanihusu mimi. Si kama unaelewa vizuri. Yaani kuna muda Roho Mtakatifu anakupushi uombe. Yaani anakutengenezea mazingira, haijalishi uko wapi, uko barabarani, uko wapi, anakutengenezea mazingira. Kuna mzigo anauweka ndani yako. Sasa unapokuwa karibu na Mungu, hivi vitu uta experience. Na kizuri zaidi ni pale ambapo Roho Mtakatifu anakusukuma uombe, anakutengenezea mazingira uombe, kwa sababu unajikuta wakati mwingine unaombea kitu ambacho haukijui, lakini baadaye utapata ushuhuda. Baadaye utapata ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana huwa wanatendewa hili jambo, wanajikuta wanapata mzigo wa kuomba, wanaanza kuomba, wanaomba, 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 halafu baadaye wanakuja kupata habari ya kwamba kuna mtu amepona ajali, kuna mtu alikuwa afanyiwe sijui operation, aharibikiwe kabisa, apoteze maisha, lakini amepona. Kuna hiki kilitakuwa kitokea, lakini kuna hivi hivi. Niliwahi kukupa ushuhuda ya kwamba kuna mtu alikuwa anapambana sana na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe, nyakati za usiku, halafu kuna mtumishi akaamshwa na Roho Mtakatifu aombe. Kwa hiyo the more vile ambavyo mtumishi alikuwa anaomba huku, ndo vile ambavyo yule ndugu alikuwa anashinda, anapata ushindi dhidi ya nguvu za giza. Kwa hiyo unapotengeneza mazingira kumkaribia Mungu, unapotengeneza mazingira kuwa karibu na Mungu, huwa kuna ratiba za Roho Mtakatifu zinaingia kwenye maisha yako. Kuna zile ratiba zako kwamba umepanga mwenyewe utaamka asubuhi kuomba, kuna ratiba zako kwamba umepanga mwenyewe utaamka usiku kuomba, lakini kuna ratiba za Roho Mtakatifu ambazo huwa zinaingilia kati. Yeye anachagua muda wowote, unajikuta anakupa mzigo. Mara nyingi sana hili jambo hata mimi linanitokea. Unajikuta tu upo sehemu labda unasoma Biblia au umekaa tu na mtafakari Mungu, unajikuta kuna mzigo unaingia ndani yako, kuna mzigo unaanza kuomba, unanena kwa lugha, unaomba, unaomba. Wakati mwingine unanena sana kwa lugha hata hujui unaombea nini. Unajikuta baadaye tunasema asante Mungu, asante Mungu, asante. Yaani unajikuta tu hivyo paka mzigo unaisha ndani yako. Lakini hii yote inatengenezwa na wewe kuweka mazingira ya kumkaribia Mungu. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Nikaribieni nami nitawakaribia. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Na ninakuombea madhabahuni upate hii neema, na kuombea madhabahuni upate hii neema ya kipekee. Hii neema itakusaidia. Badilika mtu wa Mungu. Kama ulikuwa vuguvugu, kitabu cha Ufunuo kinasema hivyo, kinakataza kabisa kuwa vuguvugu. Nasema ni heri uwe moto au uwe baridi, chagua moja. Lakini huwezi ukawa vuguvugu. Leo kwa shetani, kesho kwa Mungu, natubu, narudi, na vitu hivi unavifanya makusudi kabisa. Roho Mtakatifu akusaidie kabisa.
Akusaidie uweze kupata ushindi. Kwa mtu yoyote ambaye anatamani kupata ushindi kwenye dhambi ama uovu ambao umeendelea kumtesa, katika jina la Yesu ninatamka, katika jina la Yesu ukapate ushindi. We kijana, katika jina la Yesu ukapate ushindi. Kuna mama anazungumza naye, kwa jina la Yesu ukapate ushindi kwenye hiko kitanzi ambacho kimekushikilia na unatamani kutoka unashindwa, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu ukatoke hapo, kwa jina la Yesu ukapate ushindi, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akakusaidie. Roho Mtakatifu akakusaidia kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, ninazidi kukuombea madhabahuni na Mungu atakusaidia, utapata nguvu mpya. Hakikisha unatengeneza mazingira ya kumpenda Mungu. Haijalishi kuna dhambi zimeendelea kukukamata, kukushikilia, lakini moyo wako endelea kusema bado nakupenda Mungu, bado nakupenda Mungu. Hakikisha tengeneza mazingira ya kumkaribia Mungu, naye atakukaribia wewe. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Unahitaji ushauri zaidi, unahitaji maombi zaidi, ama kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp, nambari yetu ni 0758 70 88 04. Mungu wa mbinguni akutunze, nikutakie wakati mwema. Shalom mtu wa Mungu.
Hakuna lililo gumu kwake